Yes, hii hapa ni podcast ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati, a half man, a half ghost. Mimi ndio mtu pekee ambaye nakuongezea hii podcast ya Fim Online, lakini pia sasa tunapewa enough energy na Fimif pale Baba Shop. Kama ni kijana ambaye unazingatia muonekano wa nywele, basi stop engine pale maeneo ya Mazimbu Road, piga kasho, piga kokoto, piga panki, piga kipara fulani, nenda pale jitoe magamba ya utu uzima, rudi utotoni, nazungumzia mambo mazima ya scrub. Na leo katika podcast ya Fim Online tuko na mwanetu mgeni kutoka mbali sana.
Mr. Pipe kutoka Dar es Salaam.
Yes, mnyama mbali sana mzee wangu kabisa.
Kwa mama Kizimkazi kitajika utaitwa kila kitu kipo, wewe ndo haupo.
Kabisa, si mwendo kasi safi tu mapema. Nakubali.
Unyama.
Mr. Papo, kwanza nataka kuanzia jina lako halisi. Watu wengi wamezoea kukuita Mr. Papo kwa sababu na dressing code zako, color choose ambazo umeamua uishi nazo kwenye maisha yako. Jina halisi lili kabisa ambayo kwenye mapassport manida ukitaka uende wapi si na
Vipi lipi lila nini? Sasa hiyo uongo mtu wa kulogana, labda unitumie hela. Unitumie hela ujue jina langu ni lipi.
hata watu leo nataka kufuatilia mwanangu, wajue jina lako, yaani unawachanganya.
Mimi jina langu la kizungu shaka.
Ndio tunalitaka hilo. Umeelewa?
Utaka kunitumia hela, jina linatoka Maxwell Preston Mwamposa. Stop engine wewe. Kama unabisha hapo nitumie hela, nitaje namba ya simu. 000. Malizia. Sawa.
For sure, huyu ni Mr. Papo all the way from DSM huko jiji la Mama Samia, mwiza sana.
Yeah.
Dressing code yako ni kitu gani uliwaza kwenye akili yako hiyo idea ya purple color full?
Yes.
Uliwaza nini mzee wangu?
Mimi niliwaza kwanza, nitafute rangi moja ambayo nitaonekana nikiwa kule. Hata nikiwa mbali kule vumbi linapozaliwa naonekana. Nikawaza makijani. Naona ma CCM, nini mayanga, nikasema chapa chafu chafu nje akili tupa kule.
Ma CCM nini? Yeah. Yeah.
Nikawaza nyekundu masimba, we. Kwa hiyo nikienda kwenye mauwanja kule, nikakwambia ukiwa kwenye Simba unafukuzwa kwa Yanga.
Tupa kule.
Nikawaza kapapo karangi kama haka. Kwa hiyo nilianza chini baba, sasa hivi na container la nani, la nguo ya papo.
Ani tupo kwenye begi lako.
Full package hapo kila kitu papo shaka, paka chupi shaka. Ona kidareki naweka antena makiona bana.
Na kidareki cha papo. Tisha sana mwanangu.
Full package kila kitu kipo.
Aminia sana. Na haikusumbui unapoenda dukani kuchagua nguo.
Inasumbua bisa mzigo mwingine agize China, maana kila kitu papo fikiria sheke. Mwana nimekosa hata saa, umeona? Mikono mitupu vidonda nini sina.
Sasa umekosa. Kwa mwanangu nataka uniaminishe kwamba next time mizigo yetu tunatoa moja kwa moja kutoka China.
Onze wewe kutoka China, madubai, mapipa, manini, makukwea, mandege.
Masaa nini, mapleti.
Unyama na umwewe.
Nakubali mwanangu. Tumekuona kwenye shughuli nyingi nyingi, kwenye michezo basketball, unakuwa ni miongoni mwa watu ambao uko pale ukitoa burudani.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana, tunakuona kwenye maduka ya nguo, umeona bwana, masharobaro nini, unaenda unaingia zako unatoka zako na kiroba.
Yeah. Masharobaro manini.
Nataka kujua kwanza katika yale maduka ya nguo ambayo unaingia, yaani ushakuwa ule uambassador fulani hivi, wewe unaenda kuchukua vitu fulani hivi, alafu fresh kabisa ni free, yani inakuwa agent, free agent.
Mungu anasaidia kuvaa watu wa utani. Watu wanaongea wananicheka hivi unavaa mapapo unafua saa ngapi? Mimi na nguo nyingi shehe. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Nikienda tu sema mimi Mwenge kule kama unajua Mwenge unapoza mitumba.
Yeah.
Kule nikienda tu anarushia, oh Mr. Papo hapo, Mr. Papo. Wanani bless wa
Oh, bure kabisa ni bure.
bure bure wengine napoza asikia baba mimi na shilingi 3000 hapo. Kwa hiyo mimi mkiangalia nguo yangu mimi sijibani. Umeona mafulu hapa hata 20 haijafika.
Sasa China unajua bei yake, China unapotaka kuchukua nguo. China bei yake si unaijua?
Kule sitachukua hata za Bugujero shehe.
China rafiki yangu, China hakuna Karume, hakuna sehemu fulani kama zinazopatikana kule rangi tatu, hamna China.
Moja.
Ni mzigo, ukibisha mtafute vunja bei atakuuliza.
Anachukua ni mzigo shehe, naondoka na mzigo. Ule moja moja.
Quantity yote.
Hapo masiala ni.
For sure kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi Mungu ana bless kama hivyo, nimeenda kwa Shalo kani bless, kanipa nguo, kanipost kidogo ile dashboard imepanda.
Ni unyama sana.
Ilikuwa dashboard ilikuwa na 50 na watu 500.
Yeah, tunaona namba kuna.
Sasa hivi 17.
Yeah. Kwa pale ukiingia kwa Sharobaro wa Insta pale ata kama Sharobaro.
Mungu the best. Pale na nguo za mambo kibao, pale na nguo za baba wenyewe.
Yuko unaingia zako naambia leo mwanangu nadondoka hapo nichagulie pinki fulani hivi. Au sio?
Sasa pinki sasa sivaa, sasa ni papo.
Papo.
Papo bwai, au mzambarau.
Papo. Mzambarau fulani hivi. Yule mwanangu kama Mbeya City, yani wewe Mbeya unaishi. Umeona bwana?
Sasa nakwambia tu mahela huyu jina la mwisho. Si ngombe Mwamposa.
Acha hizo. Acha hizo.
Familia
For sure pia tukaona kwenye mambo ya comedy. Unaonekana sana mzee wangu. Kwenye macheka tu wale yani
comedy masheka tu mabantu masheka tu.
Vipi mwanangu, unatumika au ni wewe mwenyewe passion yako yani?
Masheka tu. Mimi napenda kujichetua alafu najipenda kujitoa betri alafu wakati utafika tu.
Unapenda kujichetua yani? Na
Kwa hiyo kwa mashika tu mimi bado nipo pale, wanasemaje?
Kwenye wasanii kuna si A-list, si wale wa nini wa chini chini.
Yeah man. Yeah.
Tunaflow pale na brother wetu Koi.
Yeah. Yeah man.
Kwa hiyo pale kila juma ngapi tunaenda kutest ile material.
Yeah.
Kwa hiyo nichanganya changanya simu cheka tu wapi wapi. Vingine siwezi kutaja mjeni ni siri ya kama.
Yeah, kwa hiyo tutegemee kwamba Mr. Papo next time tutakuona kwenye majukwaa tofauti tofauti ya comedy.
Na mwaka kivingine na tunaendelea kutetea nyimbo ya Dayo huu mwaka lazima tupambane, tunaendelea kutetea nyimbo ya Dayo.
Huu mwaka, yeah, for sure. Yeah.
Mambo mengi yanakuja. Na ndege yangu ya chini kama unaona kama kuna vitu kama vinateleza hivi. Sipo kwenye barafu kumbe nipo kwenye lami.
Acha. Acha vitu vyako. Acha tuzingue.
Ndio Lola, unajua mambo ya Lola?
Yeah, na kuna wacheza nazo.
Lola sketi.
Yeah.
Tunacheza shikilia magari chuma, kula pipe, kula pipe.
Yeah.
Sasa unataka nile pipe nishikilie nani SGR kutoka Dar paka nani hapa. Nikasema inakimbia sana.
Sikushauri. Sikushauri utaachwa. Umeona?
Nitaacha ndala.
Yaani wewe kuacha ndala utaumia.
Kwa hiyo Dar tunasema kuacha ndala. Huko mnasemaje Molo?
Huku unaacha ngozi kilo 3 chini chini. Umeona? Okay, for sure.
Ogopa.
Una mahusiano mwanangu?
Mahusiano nini sasa?
Yaani mahusiano, yani upo na mpenzi, mchumba.
Haya, hapo mbona kama swali ligumu? Subiri kwa nitakujibu baadaye.
Ah, no, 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 no. Ah, so baadaye, umeona? Yaani nataka kujua kitu fulani kutoka kwako, changamoto ambazo unazopitia, unakuwa ni mtu fulani kujichetua sana.
Ila mahusiano. Mahusiano.
Yeah.
Hapo
Kuna zile moment upo na bebi wako ndani, sasa naye akikuangalia cheki.
safi. Safi. Hapo kwenye mahusiano mimi nimekaa pembeni, eti sina.
Una kabisa.
Wewe mpenzi eti mpenzi anakuzuri, unafanya fanya kitu chochote, unafanya unakuwa kituko. Nipe tamia yako. Wewe mtu ambaye akupi ugali, akupe tamia.
Yeah, man. For sure.
Na mjomba akipiga simu kule kijijini amemeza shoka, unaweza wewe kutuma unayo. Kwa hiyo mjichetue ili mkono na kinywa, ili njia ya choo sote nyasi. Sio kama sijachapia, sio kama nimechapia.
Yeah.
Ndio msemo njia ya choo isote nyasi.
Yeah. Kabisa.
Na mkono uende safi, mwili ujenge na matofali.
Yeah. For sure. Uliwahi kufanyiwa interview na media fulani.
East
Umeona? Yeah, for sure. Yes, na watu wakawa wanaweka comparison, yani ule mfananisho kati yako wewe na Eric Omondi.
na
Wewe ukijiangalia, yani wewe mwenyewe unavyokaa kwenye imagination yako kwenye kioo pale, ukijicheck kabisa unamwona kabisa mnyamwezi wewe hapa Eric Omondi.
kusema kweli. Bana Eric Omondi mimi sijafana Eric Omondi. Eric Omondi ndo kafana na mimi. Alafu ile pale ni blaza yangu kisheza, yani ule nitoka.
Du.
Alipozaliwa yeye ndo nikafuata mimi hapa. Unaona sasa? Kwa mimi nikakimbia vita, kipindi jenzi la gombana. Mimi nife kati ndoto zangu hazijakamilika.
Yeah.
Nikakimbia da kwa mama Kizimkazi, kita utaitwa.
Kwa hiyo undugu wenu ni yani ni upande wa mama tumbo moja ama ni mtoto wa shangazi, binamu, yani tunataka tujue ni undugu wenu na Eric Omondi ukoje?
Undugu tumeshare baba kwa sababu kama sura zinafanana. Sema hawezi kuamini hapa sababu simevaa maji kujipimba manini.
Sawa. Yule anaitwa Eric Omondi. Wewe jina lako la mwisho umetutajia majina yako. Ingawa ile ni Mwamposa ile sisi tumeifuta.
Kwa hiyo nimejikamata. Sasa sema kujiswitch unajua labda kwa ni wanted.
Hakuna kuswitch.
Kule nimefanya tukio, kule nimebadilisha huku.
Hata kidogo basi pale ungeka Odilo zile za Kenya, Odilo. Umeona?
Odilo Divengo.
Oh, Doviengo. Hasa maana tukataja majina kabisa huku huku. Unaelewa?
Na account nyingine jinsi Mr. Omondi, eti Mr.
Mr. Omondi.
Omondi, eti Mr.
Alafu account nao unaitumia ipo active kama hii.
Omondi shaka. Ila sio sana. Baada sasa kwa watu tunapokutana nao umefanya hiki Omondi.
Yeah.
Sema safi, je nipite na upepo shenzi.
Yeah. Aliwahi kukufuata hivi DM labda hivi baada ya kuona
Hapana. DM kaibana sha. Bwana anambia sisi direct message notice sio nini.
kama
Sijasoma Kiingereza. Mimi nilikimbia shule madaftari 7 yalikuwa mazito.
for sure. Yeah.
Nilikimbia umande.
Yeah.
Yaani kama maana kwa Kiswahili kwamba yani uwezo kwa mtagi.
Yeah man.
Labda watu wa mtagi.
For sure. Unatamani kufanya kazi na Eric Omondi? Yaani
So sitamani, yani nawishi ndawishi siku moja nikutana naye.
una wish? Yeah.
Ili leo kupiga naye picha. Ili upate clip nyingi hapo.
Sio? Oya, tuko na mwanetu kabisa hapa Mr.
Pipe K Mzambarau unapatikana digital platform, Wi-Fi sender, Bluetooth paka imo.
Yeah, for sure. Kabisa kabisa.
Na sasa hivi mtaa wangu ni Mzambarau.
Kabisa. Yeah. Kabisa. Na TikTok pale mwanetu unaonekana umechangamka sana. TikTok vipi bro?
TikTok sio sana, ni si mpya mimi kizazi OG, kizazi cha chini kwa bado.
Sio sana kama hivi.
Na mimi sasa miaka mitatu tu.
Yeah.
Tatu si miwili. Kwa bado. Alafu sasa hivi tunaanza chini tunajiswitch.
Oh yeah.
Unajua sasa hivi mtaji wa account yako ni video.
For sure. Yeah.
Chakula cha mtandao ni video.
Yeah.
Sasa vijana ili utrend uwe na simu kali.
Kabisa.
Sisi bado sisi tunaanza simu kudandia, tunaomba simu. Brother tunaomba tushoot. Mwingine anakushoot akutumii. Kwa hiyo changamoto hizi makomedia nayo changamoto wa content creator, simu shehe wanafanya.
Yeah. For sure.
Lakini simu unashinda nayo uto nayo, maisha.
Kila kitu wewe una shoot tu, unaenda chooni na shoot.
Okay, tukiwa tunakuwa na sehemu nyingi sana. Sasa hivi upo MRO, City Resort Ocean.
Yeah.
Una jambo gani mwanetu huko? Wewe ukiwepo ujue jambo lipo.
Kila kitu kipo, watu ndo hawapo.
Huku mwanangu una dili gani sasa hivi? Sasa ndio umeshashuka dili. Kuna shughuli yote mwanangu umekuja kufanya huko?
Au Molo Molo.
Moro Town.
Molo Town, Molo Town, kuna show kali pale Flomi.
Yeah man.
Tumekuja kuua kabisa.
Yeah.
Timu Mr. Pipe aka Mzambarau tupo, watu waje kwenye show pale Flomi Hotel, watu duzu.
Yeah. Kabisa. Yeah man. Yeah.
Unyama.
Takuwepo pale mwanangu.
Takuwepo, tutakiwasha pale.
Vile vitu tunavyoviona wanavyofanyaga vile DSM pale leo vibe Morogoro.
Pale wanaona live pale. Pale ukutana na matairi.
Kodi si hiyo mwanangu.
Kodi zipo mchele.
Au ndo yeah.
Kuna kodi ya matairi, kuna kodi ya kama kujibrand, kujiswitch nini.
Yeah, kabisa.
Kuna kodi ya kupanda mti na kugaragara juu ya meza.
Chochote cha kumalizia ndugu yangu, upo Morogoro City Resort Ocean time hii hapa.
Mji Castle Pahali Morogoro, jamani Morogoro, Morogoro.
Yeah.
Zilizo veta kitambo ilikuwa tunaingia disco na angoza show hujazaliwa.
Acha masiara, acha masiara.
Veta kitambo. Tupo Morogoro jamani. Support vijana, usione mtu anapambana ajitoa akili na nani unamwambia huyu jamaa vipi? Na kesho.
Namna vipi huyu?
Baadaye wewe unamwomba 200 300. Kwa support talent.
Nakubali mwanangu. Oh yeah. Hii ni podcast ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati half ghost half person. Mimi ndio yule ambaye nilikuwa naongozea hii show mwanzo mwisho. Nilikuwa na mwanangu hapa Mr.
Pipe Game Zambarau.
Tumepiga story, yupo Morogoro kuhakikisha kwamba amekuja kusupport issue nzima ya Duzu. Tunafahamu kwamba Duzu ni msanii ambaye ana albamu yake tayari, na leo Ijumaa ya leo baada ya kula biriani jioni jioni saa 1 tunadondokea zetu pale maeneo ya From Hotel all the way from Morogoro, tunaenda kusikiza muziki mzuri, tuna enjoy. Lakini pia tulikuwa tunapewa enough energy na Smith Barber Shop. Kama ni kijana ambaye unapenda muonekano mzuri, make sure una stop engine pale maeneo ya Mazimbu Road, ulizia Smith Barber Shop iko wapi, fika pale, zingatia engo, piga kajo, piga kokoto, piga kipara ambacho kimenyoka, lakini pia jivue magamba ya utu uzima, unarudi utotoni, unazungumza masuala mazima ya scrub. Umesikia mwanangu, piga scrub pale jioni, kuna watoto wa Kiluguru wa kuelewa.
Mambo ya vipo.
Yeah,
Mambo ya vitauro.
what talking about? Sisi tunasema kama hivyo, bye bye.
Ciao.